Gentlemen, hit them up with this one.
Mwigizaji na pia director aitwaye Tyler Perry mwaka 2015 aliweza kuweka historia ya kuwa Black Americans kumiliki studio ya filamu kubwa yenye eneo lenye hekari 330, na ni studio ya filamu ambayo ina kila kitu, masuala ya mahakama na vitu vyote muhimu ambavyo vinaweza kutumika kwenye filamu yoyote. So jamaa akaamua kuvijenga na hii kutengeneza urahisi upande wa production kwa watu ambao wangehitaji kufanya hivyo, na kama nilivyokuambia kumweka kwenye historia kubwa upande wa uwekezaji kama Black American kuamua kuweka mabilioni ya fedha ya dolari kwa ajili tu ya kuhakikisha kwamba anatimiza lengo lake, tena kwa kumiliki studio yenye kila kitu, tena kubwa yenye eneo la ekari 330. Hiyo ilikuwa ni tangu mwaka 2015. Na huyu jamaa ukiachana hivyo, ana mapenzi makubwa sana na upande wa kudirect filamu. Licha ya kumiliki studio kubwa hiyo ATL Georgia huko nchini Marekani, huyu jamaa anafanya kazi kubwa sana, kwani unaambiwa kwa siku anatumia masaa 12 mpaka 15 akidirect. Na sio hivyo tu, unaambiwa ndani ya wiki tatu huwa anahakikisha ameproduce takriban episode 25 za filamu tofauti tofauti, na hii ni nguvu kubwa sana na mapenzi ambayo huyu jamaa ameamua kuyaweka upande tu wa filamu. Sasa ukiachana na kumiliki studio kubwa huko ATL Atlanta nchini Marekani, kuna taarifa mpya ambazo zimekwisha kutoka ambapo imethibitishwa ya kuwa Tyler Perry anajenga mega mansion, yani mjengo mkubwa wa kifahari wenye thamani ya dola milioni 100 sana pesa za Kitanzania bilioni 232. Sasa kuna picha ambazo tayari zimekwisha kuachiwa zikionyesha namna ambavyo mjengo huo unajengwa, na kwa picha ambazo zimekwisha kuonekana tayari utaona kabisa ni ghorofa, na sio hivyo tu, kuna vitu vingi tu vya ufahari ambapo mjengo huu ukija kukamilika ni noma. Kuna swimming pool, kuna eneo kubwa sana la nje kwa wazi, na sio hivyo tu, lipo eneo ambalo ni tulivu sana, ni mjengo ambao umejengwa katikati kama ya misitu hivi, na Tyler Perry ameamua kuchukua maamuzi hayo ya kujenga katika eneo ambalo ni tulivu sana, na hii ni kutokana tu na kwamba mjengo ambao alikuwa akiishi baadhi ya watu walikuwa wakimgasi, hasa mashabiki kwenda kupiga picha na wengine kuvuka. So hivyo kwa sasa ameamua kujenga eneo ambalo ni tulivu, na mjengo huu unatajwa kuwa una vyumba 8, mabafu 12 na vitu vingine tu vikubwa vya ufahari. So kama ambavyo unaona kupitia picha hii ni katikati kabisa ya msitu, na hapa ni bilioni 232 ambazo jamaa ameamua kuzitoa mfukoni kwake kuhakikisha kwamba anaujenga katikati ya msitu kama picha hizi ambavyo unaona, na licha kwamba bado hujakamilika, lakini unaona kabisa ni heavy. Yani tazama mjengo ulipo, afu na eneo ambalo limeweza kutawala. Sasa taarifa za ndani zinasema kwamba mjengo huu wa Tyler Perry mpya ambao bado hujakamilika unazungukwa na eneo la ukubwa wa hekari 2100, na hili ni eneo kubwa sana kama nilivyokuambia, licha kwamba mjengo wenyewe una vyumba 8 tu, mabafu 12 na vitu vingine vya ufahari, lakini cost ni kubwa na eneo ambalo mjengo huo upo ni mkubwa sana, na huenda akafanyia vitu vingine. Tusubiri kuona mpaka pale ambapo mjengo huo utakuwa umekamilika rasmi. Huyo ndo Tyler Perry na uwekezaji upande wa masuala ya filamu, lakini pia maisha yake vile ambavyo anahitaji kuwa. Hii hapa ni SNS Management.